Kuponya, roho yako ubaya iwe dawa ya kuponya, roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kukufa, mbele ya mfalme wangu, kuokoka. Peke yako Mwokozi. Si uko na masimu, si mfungue manyimbo za wokovu. Mulete nyimbo. Amen. Kweli naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata nimeokoka na furahi, dhambi zangu nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, ya Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Fika ni kwake Mungu Baba, milele nitamuimbia Nimeokoka na furaha, dhambi zangu nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zime. Clap your hands guys, eh? Kumtumikia Mwokozi wangu.
Tusema kumwambia, tusema kumshukuru Mungu kwa Mungu ametupa hapa siku ya leo. Karibu kwa maombi. Asante Baba, asante kwa kuwa uko mwema, asante kwa sababu umetupatia hii opportunity ya kukuja hapa kwa ajili ya utukufu wako. Asante El Shaddai kwa kuwa wewe uko mwenye miujiza, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, mwenye ushindi, unalibariki na kulipaka jina lako. Baba, asante kwa sababu tumekuja hapa kutimiza maandiko ambayo yanasemeka ndani ya kitabu ya Mathayo sura 28. Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kuweza nguvu zako. Kwa hiyo tunakuhitaji Yesu, tunahitaji uwepo wako katika hii nchi. Unajua hapa kuna watu tofauti, lakini Rehema yako, utusamehe kwa kila njia yote, utusamehe kwa mawazo, utusamehe kwa kila njia yote. Wapendwa wote ambao wako hapa, kanisa lote tunahitaji rehema yako. Oh Yesu, tunahitaji damu yako iliyomwagwa katika mlima wa Golgotha, hiyo damu kabisa watu wako hapa siku ya leo, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Bien-aimé, tunahitaji Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba wakati Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza, Yesu akatokea naye abatiziwe. Swali lilikuwa ni kwamba Yohani Mbatizaji akimuuliza Yesu, kwa nini wewe unakuja mimi ndio ningekubatiza? Yesu akasema ya kwamba ni ili nitimize haki. Bien-aimé, tuko hapa kwa ajili ya kutimiza haki. Tunajua ya kwamba hii ni alama kubwa katika hatua ya wokovu, lakini tunahitaji hiyo wokovu iingie katika maisha wapendwa. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi hapa. Roho Mtakatifu aendelee kutembea ndani ya maisha yao, kuwatembeza ndani ya maisha ya wokovu mpaka siku moja waone ufalme wa Mungu. Haleluya! Ndio maana tunahitaji Roho wa Bwana aendelee kutenda kazi hapa. Bien-aimé, tunajua ya kwamba hata watu wengi wanaweza kubatizwa na toka ndani ya maji anapokea Roho Mtakatifu. Tutakuwa na wakati ya kuomba na kuachilia mikono ili Roho wa Bwana aendelee kufanya kazi ndani ya maisha yao. Karibu kwa maombi. Haleluya. Asante Yesu, tunakuhitaji sana, tunakuinvite hapa siku ya leo. Tunajua ya kwamba sisi sio kitu, sisi hatuna la kufanya, lakini tunahitaji wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ufanye kazi, wewe mwenyewe uwe kiongozi hapa, wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante Yesu. Amen. Tunahitaji
Yeah.
esime yako. So, tunahitaji towel, Jeremy's towel.
Leta Yesu. Mama Rosie.
Okay.
Mama Rosie. Muleta towel. Muleta towel.
We're gonna ask Papa Eric gonna stand here when Rosie come, tutampanguza ile inakuwa iko alama kubwa sana, mtu anatoka ndani ya maji na sio kuonyesha kwamba welcome, sio kwa watumishi, tunawakaribisha katika ufalme wa Mungu. Papa Daniel, na utasimama hapa akitoka ndani ya maji utampanguza na kumkaribisha. Tumekaribu sana mpendwa, tunakupenda na karibu sana. Haleluya. Kisha Mama Rosia atakuwa pale, kisha mama nani,
Mimi nitabasaidia. Mama Jeremia iko wapi Mama Jeremia?
Mama Rosi naye atakuwa hapo. Wewe utapokea Rosi, Mama Rosi atapokea Jeremy.
Jeremia.
Nirudilie.
Ah, Abusi ime ni wewe.
Wewe utapokea Rosi.
Yeye ni Rosie. Apokee Rosie.
Oh yeah. Yes. That's kisha Mama Jeremy kuko naimbisha manyimbo za wewe na mama mko naimbisha ni ha? Oh, washapotea huko kule kuna kwa security. So mama nyimbo anashuka mumai.
Ingize.
Ya? Ye mama. Okay. Wewe utapokea Rosi.
Ameenda kuleta wapi? Ameacha wapi? Ameacha wapi?
Okay, mimi nashuka mumai. Rosi nashuka mumai.
Nitakuwa nakuletea na hapo. Unapata kuwaambia wanani hapa.
Eh? Oui.
Hmm? No, not yet. Not yet. Can you keep my shoes here?
Bila shaka. Hey, please, can you
Can you move?
for a moment, please? We're gonna
Sinaona.
Tunaita mtu wa kwanza,
Wazungu tuko babu ba.
tunaita mtu ya
Rosie kuya.
So bambia batoki bwana. Don't touch that. Iko nakamata hapa. Ya? Nikupatie hii yako.
hapa kwa ajili ya kumbatiza mtoto wetu Rosie. Last name yake ni nini?
Elsa Baleke.
Elsa Baleke. Rosie Elsa Baleke amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen.
Both hands.
Tuna furaha sana ya kumkaribisha katika ufalme. So kwa Rosie, kwa ushuhuda wako mwenyewe na kwa ushuhuda wa kanisa lote la Philadelphia na wote wenyewe wako hapa kubeach, tunakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Takatifu. Amen. Woo! Woo! Welcome. Thank you. Woo! Rosie is done. Rosie is done. Rosie is done already. Karibu, karibu katika ufalme wa Mungu. You go here. Mkaribishe mtoto basi, mkaribishe mtoto. Mkaribishe mtoto, mkaribishe mtoto.
Tunamkaribisha Jeremy.
Mpatie maua yake bana. Mpatie mtoto maua. Jeremy. Jeremy, tunapeleka Jeremy to the next. You're very happy, eh? Get baptism with your daddy. Okay.
Amen, amen.
Amen.
So tuko na furaha ya kumkaribisha Jeremy. Jeremy ni mtoto wa pastor na amekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ah,
So wokovu yake ni ndio yenye tamubeba mbinguni.
ndio.
Haiko kukuwa mtoto wa pastor ndio ataingia mbinguni, hapana, inabidi atumikie wokovu yake. Kwa hiyo tuna furaha ya kumkaribisha Jeremy kwa ushuhuda ya Jeremy mwenyewe na kwa ushuhuda ya kanisa na kwa ushuhuda ya wale wote ambao wako nafata hapa kwa hii beach, hata kama viko vifua wazi, lakini nao ni ushuhuda ya mzuri.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sababu inabidi baone ya tuko tunafanya ili wakubali Yesu Kristo kama ni nani. So Jeremy, tunakubatiza kwa ushuhuda wa kanisa na wako mwenyewe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Woo! Welcome, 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 Jeremy, welcome. Follow Jeremy. Go to Baba. Welcome. Mshangilie mtoto, mkaribishe mtoto. Welcome, welcome. Mumkaribishe mtoto, mko mnakaribisha mwenzenu bana.
Karibisha Papa Busime.
Tunakaribisha Papa Busime. Karibu mtamu. Karibu. Papa Busime. Papa Busime. Papa Busime leo amekubali kukubali Kristo katika maisha yake. So tayari.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Papa Busime. Sawa, tunashukuru sana. Tunakuwa na hiyo privilege ya kukupokea na tunaamini ya kwamba tunakupokea vile ndani ya kanisa la Philadelphia kama mtumishi wa Mungu. Mungu ndiye anaokoaka, so wokovu ni processes. Amen.
Amen.
So tunashukuru sana kwa kuwa leo ni siku yako na mbingu ina furaha, na kusikuwe mwenye hata kuchanganya, jua ya kwamba umefanya hatua ya mzuri ndani ya maisha yako. Kwa hiyo kwa ushuhuda wako mwenyewe, sababu Biblia inasema kwa ushuhuda wako mwenyewe na kwa ushuhuda ya kanisa na wale wote ambao wako hapa, tunakubali kukubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Karibu sana mtama, karibu, karibu katika ufalme wa Bwana. So Papa Busime is already in the kingdom of the Lord. Welcome. Hallelujah. Usisahau kuita. Unaweza songa hata kama utasonga hapa karibu juu hautabatiza tena. Njoo watu wakusikie. Ikibidi hata useme Mkiingereza ni sawa.
Attention please. Attention please.
Attention!
Attention please. If anyone never received Jesus as Lord and Savior, this is an opportunity for you to get baptized. So this is a moment if you never received Jesus as the Lord and Savior, and if you want to get baptized, this is an opportunity for you. So you are welcome here. We can baptize you if you are ready. This is a call for you. If you want to receive Jesus in your life as Lord and Savior, this is an opportunity for you. Please welcome. Please welcome. This is your. If you never receive Jesus as Lord and Savior, I call you for the name of Father, the Holy Spirit, the name of Jesus. Please come if you are ready. Otherwise, we finish and pray.
Yeah.
Please welcome, please welcome. I can wait even 10 minutes here.
Kayla, that's far enough.
If anyone else never received Jesus as Lord and Savior, we can baptize you.
Omba to
Okay. So let me pray.
just guys, we are praying. Guys, we are praying. We are praying. So Are praying. We are praying. We are praying.
Father, thank you. Thank you for this wonderful moment that you allow us to be here in this wonderful place, this nice place that you give to us. And we want to celebrate with you that our brothers and sisters accept you, Jesus, as your Lord and their Savior in their life. Father, thank you because you are wonderful. In Jesus' name, amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen. Okay, so tunapaswa waombea wapige magoti.
Hey guys, those who got baptism.
Wenyewe wamebatiziwa wapige magoti, tubaombee.
Wait, wait. Utoke pale kujimwagia maji.
Niko na kaptula yako.
Mali yote viko na roana hivi.
Nakwambia. Ko live.
Tuwazunguke sie wote wandugu.
Ko live. Eh. Ko live.
Karibu kwa maombi.
Nani mwenye alizima hii sasa? Ha?
Ni maombi Yesu alisema mitume walikuwa wanafanya wakati wanabatiza, wanaomba nguvu ya Roho Mtakatifu iwaongoze watumishi wa Mungu. Amen. Karibu kwa maombi. Wewe kule utanyosha mikono. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, tunaacha hawa wapendwa mikononi mwako Baba, tunawaombea mafuta kutoka mbinguni, upako wako mafuta na Saint Esprit iendelee kuwaongoza katika maisha yao, wasikuache Yesu, lakini watembee nao katika maisha yao yote, wasirudi nyuma Baba, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Kila yote ya shetani haina mamlaka ndani ya maisha yao. Asante sana, wawezeshe Baba. Dunia haina jaa na giza, lakini Mungu, watakapokutana na vikwazo Bwana, Roho Mtakatifu utakuwa kiongozi na utawapatia na kuwafundisha mambo mengi, ili Bwana wasikose ufalme wako wa milele, kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaacha Papa Daniel akamilishe kwa maombi.
Mungu uishie milele na milele, tunakuja kucelebrate siku ya leo kwa maana ni mapenzi yako. Baba, tunalisifu jina lako milele kwa sababu siku hii umeikusudia kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Baba, wapendwa hawa tunasema ni asante kwa neema kubwa ambao waliweza kupokea kutoka kwako. Tunalisifu jina lako kwa maana Mfalme uliweza kuwaokoa ukawajua kabla wako ndani ya tumbo ya mama zao. E Mtakatifu, kama vile uliweza kutangaza na kumwambia Yeremia ya kwamba ulimjua kabla yeye iko ndani ya tumbo. Na hawa ndugu Bwana, tunaamini ya kwamba andiko hilo limeenda kutimilika siku ya leo. Asante kwa sababu kwa kukiri kwa kila mmoja umeweza kuamuru ya kwamba pastora wabatize katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalisifu jina lako, na mahali hapa Mtakatifu ni maisha mapya, kwa maana ya kale yamekwisha na sasa wamekuwa viumbe vipya. Ndiposa tunawaombea e Bwana Mtakatifu ya kwamba Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu aanze maisha mapya ndani ya maisha yao. Baba, waweze kutembea, waweze kutenda, wafikiri maisha ya mbingu na yote ya ulimwengu hii itoweke katika maisha yao. Tunaamini ya kwamba Mfalme hawatalitenda lolote pasipo Roho Mtakatifu kunena ndani yao. Ndiposa tunaenda kualika uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kila umoja. Baba, upate kudhihirika ndani ya maisha ya kila umoja. Lolote walitendalo, lolote walifikiriao, ipate kuongozwa na Roho hii ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. E Mfalme, tunakuwa kama vile katika chambre ya haute Baba, katika chumba cha juu tunaalika siku ya leo ipate kuwa siku ya Pentekoste katika maisha yao, hata wapokee Mtakatifu Bwana vipao vya Roho Mtakatifu, yale ambayo umekusudia katika kila umoja.
Wenye kunena kwa lugha wakaweze kutamka Mtakatifu, wenye kutenda watende kufuatana na Roho wako. Tunaamini ya kwamba Mfalme, tutakapoondoka hapa tutapata ushuhuda ambao itakuwa ni ukamilisho wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya kila mmoja. Acha maisha hayo yapate kukupendeza na yapendeze kanisa, ipendeze kila mmoja wa jirani wetu. Tunaamini Mfalme wetu hautawaacha kamwe, bali utaenda kuwasaidia Baba, kwa maana ni neno lako ya kwamba hautatuacha kamwe mayatima, lakini utatutumia msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atakayewaongoza katika udhaifu wao, waone Roho Mtakatifu. Tunaomba hivyo na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amena.
Amen.
Amen. Asante sana wapendwa, asante sana, karibu sana, karibu, karibu.
Marozi.
Ndio tunaenda celebrate, tunaenda kula nyama zetu, tunaenda vraiment kufurahi pamoja. Sawa. Mungu awabariki.
Yeah.
Mm.
Picture, picture.
Oh, picha, picha.